Tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na niko katikati ya mji wa Lodwar na kero ya ugonjwa huu wa zinaa. Je, Wakenya ama wakazi katika kaunti hii haswa vijana wanasema nini kuhusiana na ugonjwa huu? Na wacha nizungumze na wakazi, tuanze na wewe kwa majina yako na wewe binafsi. Je, ugonjwa huu wa zinaa, je, umewahi kukupata na ni nini uchangie vijana kutoenda kupimwa kujua hali yao?
Kwa majina naitwa Joseph Ogialan. Mimi personal sitadanganya. Nimewahi patikana na hizi magonjwa za zinaa hizi. So siku ile niliona ni kama mbili. Kuna ile inafurisha sehemu ya siri, lakini matibabu iko. Kuna pia ile ingine unaona nini pahali ingine inatoa usaha. Ukienda kwa matibabu ni kitu ambayo inapona, hata itamaliza 12 hours kama ukishagundua kwamba uko nayo.
Je, umeona kwamba pengine serikali imehamasisha vijana, imeweza kuwaelimisha na kuwafunza kuhusiana na ugonjwa huu?
Hakuna civic education yote wananchi wamepata ama youth wamepata kuhusu na hii ugonjwa, hakuna kabisa. Watu wakipata tu anakimbia hospitali, anajua kweli ni anaambiwa kwamba hii ugonjwa ni hii. So next time mashaurio ile atapatiwa, atashauriwa kwamba atumie kinga kwa wingi. Kwa sababu usipotumia kinga, the more unapata hizi ambayo iko na matibabu, ndio utapata ile sasa haina matibabu. So vijana tunataka tutumie kinga kwa wingi, na pia wasichana wetu wacheni vijana watumie kinga, hata kama unataka, unajua sasa hii wasichana wanataka kutumia hii njia ya kupata mimba kuwa kitega uchumi. Ndio maana wasichana wengi wataki kutumia kinga.
Naam, asante sana. Andri, nizungumze tena na huyu. Anza majina yako ni nani na wewe binafsi, je, unaona umewahi pimwa na vijana wengi, kwa nini wapimwe?
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa hapa Turkana County. Okay, mimi naelewa ugonjwa wa zinaa kwanza ni ugonjwa ambao iko na matibabu, inatibika. Lakini our youths hawataki kwenda kupimwa kwa sababu wanasema kwamba wakienda hospitalini pale wanaambiwa wakuja na ule partner wao. Ule partner walifanya naye mapenzi ndo akapata hiyo magonjwa. Na pia ningependa kushauri wale wasichana wetu wa hapa Turkana. Wasichana wetu hawapendi kutumia kinga. Wapendi kutumia kinga, na hiyo ndio inafanya rate ya hii ugonjwa inaenda juu sana. Na pia hapa kwa hii town yetu tunaona kuna iko Inange Street. Iko Inange Street naona ndo ni kama imepromote hii magonjwa sana hapa. Hapa kuna watu wanajiuza na wanajiuza na pesa kidogo sana ambayo mtu yote anaweza akapata. Shilingi 200, shilingi 100 unapatana na msichana.
Je, serikali imefanya hamasisho kwa vijana katika eneo hili kuhusiana na ugonjwa huu?
Okay, kwa sasa hatujapata hamasisho yote kutoka kwa serikali, haswa sana kwa Ministry of Health. Hatujapata mafundisho, na ningeomba hiyo ministry ikuje mashinani ijaribu kufundisha watu jinsi ya kutumia kinga na kuepukana na hii magonjwa.
Pengine ujumbe wako kwa vijana ni nini hapa?
Okay, ningependa kuwaeleza tu wa abstain na wakuwe na partner mmoja.
Naam, asante sana. Songea hapo, wewe ni kijana na pengine ni mzee. Serikali ama vijana wengi ukataa kwenda kupimwa kujua hali yao kutokana na magonjwa ya zinaa. Je, wewe binafsi umewahi enda kupimwa na pengine ukapatikana na ugonjwa ama bado? Na kwa nini vijana wanakataa kwenda kupimwa? Acha nakushikia mkono.
Vijana huwa wanakataa kwenda kupimwa sababu ya kwamba ukishaelezewa kwamba wewe umeathirika, kitu yenye mtu anapigwa naye kwanza ni ile depression, ile msongo wa mawazo ya kwamba unajua kwamba mimi kama sababu nimepatikana na ugonjwa wa ukimwi, kwa hivyo mimi ni ugonjwa wa zinaa.
Ugonjwa wa zinaa.
Watu husema kwamba unakuwa kwamba ukijua kwamba uko na hiyo ugonjwa unajua kwamba wewe ni unajijazia kwamba wewe ni maiti unatembea. Kwa hiyo ni jeneza, watu wanasema kwamba ule jamaa mwenye ameathirika ule ni jeneza ambaye anajitembeza. Kwa hivyo mtu anaogopanga kujua ile haki yake, akijua kwamba atatengwa na jamii na atajulikana kwamba yeye ni mtu ambaye ameathirika, tena afai kukaa na jamii. Na mimi naweza ambia wananchi ya kwamba mtu mwenye ameathirika ni mtu kama wa ule wa kawaida, na ukishaathirika si mwisho wa kuishi. Kwa hivyo.
Naam, asante sana. Wacha nizungumze na huyu mzee. Mzee, wewe ni mzee wa jamii. Je, swala hili la ugonjwa wa zinaa katika jamii ilikuwa inatokea na vijana wengi nao siku hizi hawakubali kwenda kupimwa. Je, katika kule mashinani mlikuwa mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba magonjwa kama haya yanatibiwa na mnahamasisha vijana?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Thomas Esinyen.
Zamani wakati mtu anashikwa na ugonjwa kama hiyo, Waturkana wale wako raia wale wanachunga ng'ombe, hakujanga hospitali, alikuwa anakunywa dawa ya kienyeji na mtu tu anaenda na anapona. Lakini sasa siku hizi na ugonjwa imekuwa mingi sana.
Aliyepatikana na ugonjwa kama ya zinaa kule mashinani alikuwa anachukuliwa namna gani katika jamii?
Kama wajamii wetu wao wanadharauliwa na hata hawezi kaa kwa miti ile wazee wanakaa, kwa sababu unagopa, unasemekana huyu ni mgonjwa. Nini mbaya sana huko upande kwa mashinani. Wewe unadharauliwa, hata wewe hauwezi kusema kitu, unaweza tukuanua na wakijana wengi wenzako ama wazee.
Na asante sana. Bila shaka Andrine Kilemi ni wakazi wa kaunti ya Turkana wameweza kudadafua mengi zaidi kuhusiana na swala zima ama mchakato huu wa ugonjwa wa zinaa. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrine Kilemi.